Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Karibu sana kwenye mitikasi ya kijamii pamoja na brother D Das Dona Wahuwe, mzee wa maforoshade kutokea kule Buffalo, New York. Uko poa brother?
Niko poa bro, habari za hayo?
Ah, yo kuko wele brother, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali ni shwari kabisa.
Kweli kweli kabisa. Yes, kama ilivyokuwa kawaida yetu watazamaji wa Didas TV kwenye kipindi chetu cha mitikasi ya kijamii, ni kwa mara nyingine tena hapa Didas TV. Yes, na leo tunakuja kuzungumzia mambo kadha wa kadha. Zaidi sana tunayoyalenga ni kuhusu jamii, matukio, elimu na mambo mbalimbali. So, yes, leo kwenye kipindi chetu cha mitikasi ya kijamii tunazungumzia kuhusiana na video ambayo imesambaa sehemu mbalimbali kutoka pale Burundi. Serikali ya Burundi inaongelea mambo kadha wa kadha kuhusiana na Wakongomani wanaofanya maendeleo pale Burundi na kudai kwamba iweje waje wafanye maendeleo Burundi na wakati Kongo ipo, na siku zote anasema mtu na kwao. Leo tunagusia kwa ukubwa zaidi kuhusiana na wale wanaofanya maendeleo zaidi sana upande wa majengo, kujenga manyumba, magorofa, nyumba za kifahari kwenye nchi jirani kuliko kufanyia hizo kazi ama huo mradi pale kwao Kongo, zaidi sana kwa Wakongomani.
Ya, ni kweli nimeona hiyo clip na ni YouTube video kutokea kule Burundi ambapo kuna mbunge fulani aligusia swala la Wakongomani kutumia ngangaramundu kama kitu kama ngangaramundu ni kama kile kitambulisho cha mpiga kura ambako wana kibush ili kununua parcel, kwa sababu kule Burundi ili ununue parcel lazima ukuwe na vitambulisho ambavyo vinaeleweka kama wewe ni mkazi wa pale, especially kama uko raia wa pale, na kama uko raia uko mgeni, lakini uko na vitambulisho vya kueleweka.
Kitambulisho
Kwa hiyo ukinunua parcel lazima ukuwe na hivyo vitambulisho. Sasa wengi Wakongomani ambao wako pale Burundi hawana hivyo vitambulisho na wana mahitaji ya kununua parcel, wana mahitaji ya kuishi pale. Huwa wanafanya nini? Huwa wanagushi hivyo vitambulisho vya ngangaramundu, kitu kama na hicho, ili wanunue parcel, wanagushi hivyo vitambulisho alafu wanaenda kununua parcel. Sasa ni wengi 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 sana. Sawa, Wakongomani na jinsi sisi na Burundi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo wameona Burundi ni sehemu nzuri ya kuishi, ni sehemu nzuri ya kutengeneza maisha. Kwa hiyo wamekuwa wanajizolea maparcele, na ukizingatia Burundi vihelahela kama viko chini chini, unaambiwa brother, dalamia kule ni unaenda na gunia.
kwenye Kiswahili fasaha wanafoji. Yeah.
Unakumbuka kile kipindi cha Mobutu, watu walikuwa nasikia watu walikuwa wanachukua hela kwenye magunia.
Yeah. Uh-huh.
Sasa pale Burundi mzee baba $100 desa thanks, uko na gunia ya hela. Kwa hiyo hela za Burundi ni nyingi sana, kwa hiyo kunapatikana hela nyingi sasa hivi. Sasa huyo mbunge akagusia hilo swala eti ni kama tunaingiliwa, tunavamia. Sasa Didas TV, hili swala mimi limenikumbusha
Yeah. Mm-hmm.
miaka ya 72. Miaka ya 72 mzee wangu aliwahi kuniambiaga na inajulikana kama kwa sababu Wakongomani hawajaanza kuishi Burundi leo brother, ni kitambo sana. Baba yangu akingaliki hata mdogo, babu yangu alikuwa na parcele pale Burundi.
Yeah.
Kwa hiyo Burundi ni kama kwetu pia, kwa sababu mpaka sasa hivi ndugu zangu wako pale, baba yangu mkubwa wako pale. Hili sio swala la kwanza kutokea pale Burundi. Mwaka 72 iliwahi kutokea tena hili swala na walifurushwa brother.
Ndio, ndio.
Babu yangu alifurushwaga na watoto wake, yani baba yangu mie, wote walifurushwaga kwenu, na parcele brother zilikuwa zinauzikana, wanajipangiaga bei 200,000.
Yeah.
Mzee wangu ananiambiaga parcele yao na nyumba yao waliuziaga 200,000 ya Burundi kipindi hiko, 200,000 utauzisha au uzishe.
Yeah.
Sasa unakia waona, usipouzisha unaomba wewe, bora uuzishe upate basi hata nauli ya kurudi home.
Tunaomba yani inatakiwa uondoke. Upate nauli. Yeah. Yeah.
Upate zako nauli. Kwa hiyo watu waliingiaga hasara, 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 mashamba, manyumba, viwanja, watu walijutaga sana mwaka 72. Hii kwangu Didas ni kama Mkiingereza wanasemaga ni wake up call, ni kama ukumbusho, uamsho, kama home is home, omboka ole omboka.
Okay. Mhm. Yeah.
Kuna kila sababu ya kufikiria kuhusiana na kuwekeza nyumbani, kuwekeza kwenye majengo, kuwekeza kwenye mashamba, kwenye biashara, kivyovyote vile, limradi uwe na kitu unafanya kwenu, kwa sababu kwenu utakuwa uko na comfortability, ni kwenu toshi chote ngiwa.
Mhm.
Unanielewa ndugu Didas?
Yeah.
Kwa hiyo watu wanakumbushwa, hata wewe Didas, si uko ku Marekani, ni kwenu eh?
Hapana.
Naona uko kwenye kochi unajimwambafai, una enjoy kwenye nchi ya watu.
Yeah, una enjoy. Yeah.
Ah. Kwa hiyo hata sisi tulioko huku kinaweza kikatukuta chochote kile, siku yoyote, mwaka wowote.
Na hizo kauli zipo sana huku.
Tunamsikia Trump kisha na kuna klipu ziliwahi kusambaga sambaga kuhusiana na Trump, people from Congo, Wakongomani tumewafanyia nini hawa watu brother?
Yeah.
Mbona wanatuandama sana?
Mhm. Yeah.
Brother, wanatuandama sana bwana.
No,
Sasa ndo hivyo ndugu Didas.
mimi yeah.
Mhm.
No, mimi kwenye hilo swala, mimi ninachokiangalia kwa uharaka haraka ni kwamba inaonekana asilimia kubwa ambao wanaojenga labda au kufanya vitu vya maendeleo nje ya kwao labda ni Wakongomani. Inaonyesha kwamba asilimia kubwa ya watu wanaoishi makwao, lakini wanaofanya zaidi vitu vya yani vya maendeleo yani ni Wakongomani wanaofanya nje ya Kongo.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa asilimia kubwa, hata Tanzania kuna hizo kauli ziliwahi kutokea. Unaona, sijui ni mwaka gani, sijui ni siku hizi, kuna kauli kwamba kuna baadhi ya Wakongo wamejenga manyumba. Tuongelee hiyo masuala ya kujenga manyumba pale, wamejenga mijengo na nini, ukafikia kipindi wakawa wanachukua, serikali ya Tanzania ikawa inawafurusha, unaona, ikawa inawafurusha, ikachukua zile zote mali ambazo watu wamekuwa washapiga hatua nazo kimaisha.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi naona asilimia kubwa kwenye nchi zetu za Kiafrika Wakongo ndo wanajenga nje ya Kongo, yaani Wakongo ndo wenye wanaenda jenga nchi za wengine kuliko nchini kwao. Sasa hapo ni swali ambalo waga najiuliza, shida ni nini mpaka Kongo Wakongomani hawafanyi mambo ya maendeleo pale? Je, ni vita? Je, ni serikali yetu labda inatubana sana, au ni vile tu watu hawana zile hisia na Kongo, yani hawakubali Kongo kiivo, japokuwa wengi wetu wamezaliwa Kongo na wengine wana asili ya kutoka Kongo. Labda ni vitu ambavyo najiulizaga mara kwa mara, kwa sababu Tanzania wakongomani waliongelewa hivi, sasa hivi Burundi wakongomani wanaongelewa hivyo, hata Marekani pia, hata Trump aliwahi kuongelea vitu kama hivyo vya wageni, na japokuwa kumention Kongo, lakini aliongelea vya wageni wageni nini na nini. Kuna kipindi wageni wanatakiwa warudi makwao, so labda wakongomani tuna damu ya nini wanasema ya kiele au?
Ah, Didas, kitu kimoja ikumbukwa kama Kongo ni nchi tajiri sana duniani,
Yeah. Mm-hmm.
ambapo kipindi cha ukoloni yeah, hapana kihistoria na ukweli, kuna hela, kuna mali nyingi sana, sio eti kwenye vitabu.
Kihistoria na kivitabu hiyo. Yeah, kihistoria na kivitabu ya. Yeah,
Acha kupotosha jamii, ndugu Didas, hela zipo, nitaenda uzikuoneshe.
yeah.
Sasa kipindi cha ukoloni Didas, Kongo ilikuwa inagombaniwa. Kongo ilikuwa inagombaniwa. Mimi napenda nikolonize Kongo, napenda nikolonize Kongo. Ndo ikaonekana sawa, hakuna nchi yoyote ambayo itakolonize, lakini tunampashia huyu Leopold awe kama mmiliki wa hii Kongo. Sisi wengine tukihitaji ka kitu tunakia tunanyofoa. Tunanyofoa kutokana na wingi wa mali ambazo ziko Kongo. Kila nchi ya huku gaibuni ilikuwa napenda imiliki Kongo, ikolonize Kongo, kwa sababu kikweli Kongo ina mali nyingi sana, na ndio maana vita vya Kongo havitaishaga sasa hivi, havitaishaga sasa hivi. Sasa kutokana na hilo swala la nchi za ugaibuni kutengeneza masuala ya vita, watu wa huku, watu ambao wana manguvu ya kisiasa, wana manguvu ya kijeshi, wanaenda kule wanarubuni wa jirani zetu, nendeni mkasumbue pale, tutawapashia silaha, hela, fanyeni vurugo huku, sisi ni kuendelea kunyofoa, tunaendelea kuinyonya Kongo. Ndio maana unaona vurugo hazitaishaga.
Yeah.
Sasa serikali ya Kongo, kwa sababu kule tuongelee ukweli, wale marais wa Kongo, aidha warais wengi wa kule Kongo huwa wanapachikwa
Okay.
abana obe yana masharti abana masharti moja, mbili, tatu, nne, tano. Ukienda nje ya mkataba tutakutoa. Can you imagine? Watu wa Marekani, watu wakubwa wa huku ugaibuni wanakuaga wanachagua wewe ndio utaongoza, na ukikataa brother, ukienda nje ya mkataba unabana kutoa madarakani. Sasa kila rais akiingia pale anakutana na hizo changamoto mpaka unaona kama wanashindwa kuzitatua. Napenda nigusie sasa hilo swala la wakongomani kufanya maendeleo nje na sio kwao. Hizo vurugu ambazo zinaendelea Kongo, usalama kule. Sasa watu wanapendelea kwenda kufanya maendeleo nje kwa sababu ya usalama. Cha pili, miundombinu. Unajua Kongo bwana, kwenye miundombinu zaidi sana kule kwetu zone ya Fizi na zingine sehemu zote ni shida sana kwa moyen de transport. Ya hauwezi ukatoka na gari kutoka Uvira mpaka Kinshasa,
Hamna.
lakini hapa Marekani unaweza ukatoka hapa Iowa mpaka California na gari yako.
Yeah.
Tanzania unaweza ukatoka Hero Shingo mpaka Dar es Salaam na gari yako.
Mpaka Dar es Salaam, yeah.
Kwa hiyo Tanzania kwenye miundombinu wanatupiga kweli na kitu kizito, yani wanatupiga. Kwa hiyo miundombinu ya kule Kongo nayo inaathiri sana saikolojia ya watu. Watu wanaona kama mimi nitaendelea kuishi kweli, hata kweli uzalendo
Yeah.
yeah, nitafanya uzalendo upi bwana? Mimi napenda ni enjoy, sipendi kuteseka. Kwa sababu gani Didas? Hata mie nishawahi kufikiria hilo kitu, lakini mimi ni mzalendo wa kweli, kwa sababu mimi niko nafanya maendeleo kule juu ni kwetu. Unaweza ukanunua sima, unaweza ukanunua sima 40,000 francs congolais leo, alafu kesho unanunua 50.
Yeah. Kwa hiyo imepanda ghafla.
Unaambiwa eti mvula ilinyesha, mvula ilinyesha akupitiki, kwa hiyo mimi napandisha bei. Usipotaka uende utafute. Kwenda kule kwingine kuzingine depo hakuna sima. Huyo hivyo ndo anapiga hela hicho kipindi.
Oh, yani anasema hapa hivi ndio inatakiwa nipate hapa.
Kutokana na nini? Miundombinu, barabara imeharibika, maji yamejaa. Yeah, hapa najipigia. Sima jana ulinunua 40,000, leo unaambiwa 50,000, mpaka unasema ule manager dogo aiba ini. Bro, ndo Kongo, karibu Kongo ndo ondi wakeza ono pambana na hali. Kwa hizo hali za miundombinu, serikali nayo pia kutokujipanga sawa mabarabara. Tumeona Uvira wameanza kutengeneza barabara, huenda hii Kanyaro inaweza ikapunguka, watu wakarejea wakaendelea kuwekeza. Lakini mimi ni mzalendo wa kweli. Kongo kuwe nini kuwe nini, lazima nitawekeza Kongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alinileta hapa duniani na akasema weye utaishi Kongo, wewe ni Mkongomani. Kwa hiyo nilijua vita vitakuwepo, nilijua vurugu zote, lakini nikaamua kukuweka pale. Kwa hiyo wewe pambana na hali yako. Kutokana na changamoto hizo zote, Didas, tunalazimika tu kuwekeza Kongo. Kwa hiyo watu ambao wamejenga Burundi au nchi zingine zote za kigeni wanakumbushwa mtu na kwao. Didas, mtu na kwao, anytime unaweza ukapigwa ruje. Hata hapa Marekani unaweza ukapigwa ruje. Hivi Didas, wewe ukirudi utarudia Tanzania, Burundi, Kongo?
Ni lazima urudishwe Kongo ama nirudie Kongo pale.
Hey, Didas.
Si ndio nyumbani?
Na huko Kongo utaenda fikia wapi bosi?
Inatakiwa kama ni mijengo niweke pale.
Ah, unakumbushwa sasa, unakumbushwa na wengine wote wanakumbushwa.
Okay.
Hata kama hutaishi kule, basi weka kako kakitu pale, weka kanyumba kako ukiwechwa ukiwechwa ukimanyiwa bosi.
Na hapo ambacho kingine hapo kingine ambacho kinaweza nikakikumbusha zaidi kwa upande wangu, unajua nchi yenye amani ndo tena ambayo inaweza ikaingia kwenye vita.
Trump ataleta vurugu hapo. Naam.
Tutolee mfano Ukraine. Ukraine ilikuwa nchi yenye amani, lakini sasa hivi wakadumbukia kwenye vita kutokana na upinzani ambao ulitokezea pale, mambo ya siasa na Urusi. Kwa hiyo ambacho naweza nikakazia zaidi hapo kwamba kuwekeza ama kujenga nyumbani ni jambo la muhimu na la msingi sana. Kwa sababu gani? Leo naweza ukasema Kongo kuna vita, pale ambako unasema labda ndo pana amani, maybe kesho, unajua hizi siasa zetu hawa siasa ni binadamu na kuna mtu na mpaka kuja kutokea mazingira ya vita na nini, ni ile hali ya kibinafsi, sawa? So kwa hiyo leo mnaweza mkawa na rais mzuri ambaye anaendesha nchi vizuri kwa usalama na mkajidai mna amani.
Yeah,
Kesho rais mwingine mwenye ambaye anaweza kuwa na ubinafsi akaingia akachafua nchi na nchi ikaingia kwenye mazingira ya vita na mambo kama hayo. Kwa hiyo ambacho nakazia hapo ni kwamba nyumbani kuwe vita kusiwe vita, ni muhimu kuwekeza nyumbani, kwa sababu pale kama ulivyosema, pale ndo kwako, ndo kwenu. Hakuna mwenye atakuja kukungoa eti no, we toka hapa, we ni wa Burundi ama ni wewe ni wa Sudani. Hapana, nasema hapa ndo nimezaliwa na hapa ndo nyumbani na mali zako zina. Nakumbuka kipindi cha vita mimi, kuna watu ambao ilikuwa vita ikitokea wanachukua vitu vyao wanavizika kwenye udongo fulani hivi, unaona, wakavizikaga wakakimbia vita Tanzania.
ndio. Yeah.
Lakini kuna miaka ikaenda ikaenda, miaka ikakuja nikarudi. Kipindi walirudi Kongo, walikuta vile vitu vyao na zile parsele zao ziko vile vile, unaona, walichimba sehemu ambazo waliwekaga maalama kwamba hapa niliwekaga vitu vyangu, wakachimbua kukuta vitu vyao viko vile vile, parsele zao ni zile zile, unaona.
Yes sir. Naam. Wow.
Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu ni kwenu, vitu vyani vinakaa mwenye nacho ni mwenye nacho, lakini nchi jirani, nchi ya ugenini, muda wote kama ulivyosema, tunaweza tukapigwa rusho. Unaona, inategemea na rais akijisikia kwamba mimi sitaki wageni, kila mgeni arudi kwao, hautabisha.
Yeah.
Yes, ndio mwenye mamlaka, ni lazima mambo yawe kama hivyo. So kikubwa, wakongomani wenzangu, ama mtu yoyote yule ambaye hata sio mkongomani, ni vyema kuwekeza kwenu, ni vyema kuweka miundombinu yote ya kimaisha nyumbani kwenu, kwa sababu ugenini hata leo kuna amani, kesho kunaweza kukawa vita. Kongo ambako kuna vita leo, kesho kunaweza kukawa amani. Chochote kile kinawezekana. Kikubwa ni vile tu, je, umeweka nini nyumbani? Hicho labda ndo watu wasisahau sana zaidi sana.
Ndio.
Niongee hii pointi, na ni ukweli ambao utauma labda asilimia kubwa ya watakaotazama mitikasi ya kijamii. Asilimia tukiachana na Burundi, asilimia kubwa ya Wakongomani zaidi sana ya jamii yetu sisi ya Wabembe wanaangalia sana Tanzania.
Yep.
Sawa, tulikuwa pale Makempo na miaka na miaka, miaka 20 na zaidi. Wengi wetu pale kama vijana vijana wengi wamezaliwa pale, hawaifahamu Kongo ni sawa, lakini kuzaliwa pale hauhesabiki kama we ni Mtanzania, unahesabika tu wewe ni Mkongomani kwa sababu asili yako, chimbuko yako imetoka Kongo.
Yeah.
Sasa basi, wengi wetu wanaangalia pale Tanzania, na kama wengi wetu wanaangalia pale Tanzania, asilimia kubwa upande wa majengo wengi wamejenga pale Tanzania.
Ndio, ndio.
Yes, leo rais wa leo anaweza akawaona hivyo na akawaachia sawa kwa usalama, lakini ikumbukwe kwamba kuna rais atakuja kuingia, zile mali zote itakuwa faida ya Watanzania. Unaona, zile mali zote Sasa hivi Burundi ishagundua kwamba kuna watu wanafoji vyeti karangamundu ili upate parcele ufanye mambo ya maendeleo.
Yeah, ndio. Yeah.
Sasa hivi wamegundua hicho. Siku wakiamua sasa tusope ama tufanye msako yeyote yule ambaye sio Murundi, ambaye kuna ile Tanzania kuna kuwaga ile wanaangalia kama nini wanaita chanjo fulani
Shindano fulani hivi. Kongo eti wanapigaga mkono wa kushoto, Tanzania mkono wa kuume.
kushoto Kongo wa kulia, wakianza huo hizo hali haoni kama vitu vinapotea hivi.
Kwa hiyo tutakujua tu. Yeah.
Unaona, haoni kama vitu vinapotea.
Ndio.
Sasa hapo kikubwa zaidi watu wawekeze nyumbani. Asilimia kubwa wamewekeza Tanzania, lakini kwenye siku zinazokuja watu watalia sana, mali zitapotea na watakumbuka kwamba yes, mitikasi ya kijamii iliwahi kutuambia kwamba inatakiwa tuwekeze nyumbani. Sasa labda hicho ndio naweza nikakuongezea hapo kwenye hicho ambacho umetoka kuongea. Yeah, labda una cha kuongezea pia.
Yeah. Didas TV, kitu labda Kenya hujui.
Yeah.
Yaani ya kuongezea ni mengi sana. Dakika zipo.
Yeah, ongezea ongezea, bado tunazo hapa za kutosha.
Ni hivi Didas, labda kitu Kenya hujui.
Yeah.
Mimi nilizaliwa Tanzania. Mpaka gisi naongea na wewe sijawahi kufika Kongo. Ukweli kabisa kutoka moyoni sijawahi kufika. Lakini nawekeza Kongo. Wewe mwenyewe uko shahidi. Nawekeza sehemu sijui, kwenye sijui sijawahi kupafika, lakini ule uzalendo ambao nimehisi nina wajibu wa kufanya kitu kwetu Kongo. Nikuwe proud na nchi yangu, nawekeza kwetu Kongo. Sio eti ulizaliwa Tanzania kwa hiyo ndo uwekeze Tanzania. Haya, sio hivyo. Unajua Didas, sisi ni vioo vya jamii. Sisi watangazaji na wachambuzi lazima tukue mfano. Mtu akikusikiliza apate kitu kutoka kwako. Labda wengi wanaweza wakajiuliza, sasa mwe mko mnaambiana hivyo na nyie je? Kwa upande wangu mie tayari nishaanza kuwekeza nyumbani, na hatulazimishi mtu kuwekeza, tunatoa tu ni kama ushauri
Na wengi wameliona hilo hata kupitia kipindi chetu. Aha.
kupitia Didas TV. Yaani hatupangiani eti uwekeze, tunakumbushana kuna umuhimu wa kuwekeza nyumbani. Kuna umuhimu, mtu anakuwaga proud iko kwao, mtu anakuwaga proud iko kwake. Can you imagine hizi nyumba ambazo tunapanga brother, wanakuambiaga eti tutaingia muda wote ambao tutajisikia kukagua kama kuna uchafu, hakuna uchafu. Unavuruga nyumba yetu au vurugi? Kweli ukikuwa na nyumba yako mtu ataingia bila ruhusa eti ulo achino ose eti mtu anakia anaingia.
Hapana.
Unaona? Lakini kwa sababu uko kwa mwenzako, uko kwa tajiri, tunaingia brother, tunaingia tunakagua, ulitandika kitanda au hujatandika. Juu ni nyumba yetu, hapa ni kwetu. Unalipa rent uko chini ya himaya yetu.
Kuna watoto wanachorachora kwenye vibambazi.
Lakini ikikuwa kwako ukinunua nyumba umechorachora kwa kibambasi. Mambo ni mengi sana. Kwenye nilikuwa naishi watoto waliharibugi, ewa nikamove bili yenye ilikuya brother, bili yenye ilikuya nikasema ikweli hapa. Alafu mimi niliendaga nikanunuaga rangi nikapaka, lakini haikuonekanaga eti kama nilifanya kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nikapigwa bili kama ya 1000 na ngapi hivi. Da. Sasa Didas ndo hivyo, mtu na kwao. Tuwekeze Kongo. Kongo kuna fursa nyingi sana Didas TV. Sebele kuna maeneo yako yanauzishwa mashamba. Sebele na zingine sehemu zote za zone ya Fizi unajinunulia shamba, unawekeza Kongo, unakuwa na maeneo yako Kongo na itakuwa yako milele, amina. Kwa hiyo watu tuwekeze Kongo, ukwe Marekani, ukwe Sweden, ukwe Tanzania na ukwe mule mule Mkongo, wekeza, sio tu wenye wako kumaloho, hakuna. Na wewe mwenye uko pale Kongo wekeza, sio tu lola bana yenu ba Kenya na nyie na mna wajibu, sisi na nyie, sisi wote ni Wakongomani, tuna wajibu Didas TV.
Na hiyo ndio italeta maendeleo ya kule nyumbani.
Kwa hiyo Didas TV ya kuongea ni mengi sana kuhusiana na hii mada, tunaweza tukakesha. Hii ni wake up call kwa ajili ya Wakongomani wote ambao wako nje ya nchi, wajue kama kuna umuhimu wa kuwekeza nyumbani kwetu Kongo, licha ya changamoto za miundombinu, changamoto za kiserikali.
Tutapambana hivyo hivyo tu, huenda siku moja Mwenyezi Mungu ataamua kutupa amani kwenye nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo tuwekeze Kongo. Kuzaliwa Tanzania isikuwe kigezo ya kusema huwezi ukawekeza Kongo, haiza upajui. Mimi sijui Kongo, lakini niko nawekeza Kongo. Na wengine wote tuungane kwenye kufanya maendeleo kwenye Kongo. Uwe Mbembe, uwe Mfuliru, uwe wa wapi, una wajibu wa kufanya kitu Kongo. Kwa hiyo ukikuwa na parcele kwenye sio kwenu, ujue muda wowote unaweza ingia muhasara. Hauambiwi eti usiishi nchi ya kigeni. Hakuna nchi ambayo inakuwa inakosa wageni. Hakuna nchi yenye inaweza kuwa na maendeleo pasipokuwa wageni. Lakini ukipenda useme ukuwe mgeni wa kudumu, haya haina shida, lakini kenye kitakukutaga tutakutana hapa kwenye mitikasi ya kijamii. Kwa hiyo Didas TV ya kuongea ni mengi, tumeongea vya kutosha. Tuwekeze Kongo, tufanye maendeleo kwa sababu ya yetu na familia zetu na kizazi chetu. Labda una la kuongezea au vipi? Au tuendelee juu mada iko tamu sana.
Yes, kuhusiana na mada ni kubwa na ni pana sana na ina vitu vingi vya kueleza kuhusiana na maendeleo ya nyumbani na watu wetu ambao wako sehemu mbalimbali za kidunia. Kikubwa mtu na kwao, nyumbani ni nyumbani. So ukiwa nyumbani unakuwa upo free kufanya chochote kile, na ndio maana hata familia zetu, kama ni mwanao, hata akifanya kosa yoyote ile, kuna vitu vingine unapotezea, unamchukulia kawaida, lakini hiyo kosa aliyoifanya nyumbani aenda akaifanye kwa jirani, uone atakavyochukuliwa kwa uzito, yeye na kulalamika sana, mtoto wako sijui hivi na hivi.
Utaadhibiwa.
Kwa hiyo inatuonesha nini? Nyumbani ni nyumbani. Kuwekeza nje sio vibaya ukitaka, lakini kuna siku mtakuja kulia, kwa sababu tunaelewa wanaongoza nchi zetu ni binadamu, na binadamu akiamua ameliamua, basi hivyo wenye mamlaka ni wenye mamlaka, msije kesho mkalia.
Yeah.
Ila nyumbani ni at least, nyumbani ni nyumbani, una mamlaka ya kubishana hata na kiongozi wako, unaona?
Bwana. Yeah, una haki kikatiba kabisa.
Yeah, tutolee mfano Kenya pale kulikuwa maandamano kuhusiana na mambo ya sijui ya kiuchumi, mambo ya mswada sijui ya nini ya vyama pili na nini na nini, lakini kwa sababu ni Wakenya walipambania hilo, kiongozi akakubali.
Yeah. Financial bill.
Na wewe kama ni Mkongo, ukiona mambo sio mazuri Kongo, una uwezo wa kulalamika na ukasikilizwa, lakini kwa sababu jambo la Tanzania, afu wewe uwe Mkongo afu ulipeleke Tanzania, unaenda jela tu, hamna kingine.
Unaenda jela wapi na wapi?
Kikubwa mambo ni mengi, watazamaji wa Didas TV na wa Mitikasi ya Kijamii. Kwa siku ya leo tulikuwa tunaongelea kwa uchache sana kuhusiana na swala na umuhimu wa kuwekeza nyumbani. Yes, ndugu yangu.
Yeah. Kama ndo mara ya kwanza kabisa umejiunga na hii YouTube channel ya Didas TV, please subscribe, share, like na comment. Jina langu ni Hamisi Hassani kutokea hapa Des Moines, Iowa, na mwenzangu Didas Dasjona kutokea pale Buffalo. Please kaa karibu na hii YouTube channel, utapata uchambuzi wote ambao utatokea kwenye jamii yetu. Tukio yote hapa tunaichakachua, alafu tunawaletea wenyewe mnakula. Kwa hiyo utapata elimu, utapata mambo mengi sana ambayo yatakuhabarisha, yatakuelimisha na yatakuburudisha. Kwa hiyo subscribe ili usipitwe na video nzuri na nyingine na nyingine ambazo zitakuja hapo baadaye. Kwa hiyo tunakushukuru kwa muda wako. Please kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Didas TV kule YouTube, Didas TV kule Instagram. Mimi binafsi Hamisi Hassani Tigo,